Changa. Hebu mchomeni kwanza tu akakae chini.
Yule mwanafunzi asipokuwa yule.
Kuna kipindi fulani akizungua Kiafrika hapo anaikita
Hapa sijui uchukue nini ukae.
Kalie. Wewe si unachutama kwa dakika tu.
Eh. Nyanyua chini juu kidogo.
Hivi na kisu mbona kwa mimi utakata nini hapo utakataje? Hawa panga. Lete panga. Angalia panga. Piga sasa.
Haya usikute malololi kwenye kusafi.
Hata hela ukifanyia kazi ngumu vizuri ukaonge ndio unaisaidia. Nirudishie tena wewe tena.
Kimanga vya
Sasa anarudisha. Arudishi na unatoa.
anasema arudishe, hata kama kurudisha utamdai.
Tena mama nikwambia nitukomange kwa mwanaume.
Ungekuja
Sikiliza maneno yangu, endelee na kazi.
nani dada huyo?
Kwa mchizika. Wewe nikamwambia unaniita malaya mimi? Jamani hapa katika tulipokaa nani sio malaya?
Wamesema katumenyezi.
Kile kimenya linakuwa kidogo uchungu unapungua mama.
Kisu chenye kibugi sasa. Kisu kali si wapi?
Kile kikali kiko. Mno mchanga nautoa.
Mbona
Robe ndo
yaani hapa kakaangu leo hapa nimemshukisha nyumbani kwao. Kisi yako.
Napenda maji.
Anapenda wala anapika na nani na mchele.
Na kila wakati simeshatia vitu vyote. Hii na kati ya juu.
Juu wewe ndio unataka kupika.
Yangu kwa chini.
Masamuel alikuwa analikata mara nne afu analikata vidogo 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 linalainika.
Hiyo huko ya kupakulia.
Ndio nilikuwa nafanya hivyo.
Kuna mpaka usage. Likate mara nne hivi ta. Alafu na kisu kile kikali unakata vidogo vidogo.
Ndio nangoja kisu kile kile. Akishamaliza hayo basi. Naona kisu hichi.
Kama mama vinabaki tunapikia sasa hata dagaa.
Hamna kubakisha kichwa.
Hata dagaa mnapikia. Niko na kwamba lazima vote mvipike nyewe peke yenu.
Wote hivi vinakwenda.
Ina maana kama mwenye nyumba ubakishe hata mafuta.
Mafuta kwa. Mafuta yote tumemaliza.
Hii mama zote unazitoa nini?
Mafuta hamna.
Kumbe watu wanafanya
Kati ya vyote.
Yaani nikwambie katika hoho, yani nani hiyo tu hizo
na hizi tunda.
Unainukia hiyo.
tunda.
Huyu.
Nikabaki najiuliza.
Yule nyoka, gamba la nyoka chukua nyoka akaenda kumla wakafa.
Kwani nyoka ali?
Hajawahi huwezi kumforce dada aenda kama tumbo. Yule mwogo na wenyewe yule.
Hebu mchomeni kwanza tu akakae chini. Maana udenda unamtoka.
Kwani mimi nishamwambia wewe tena ushashusha tena basi.
Una sari hiki. Hapo sikukuruke bwana. Usinipe kazi ya kukosha tena mara mbili mbili. Hapo nishamaliza.
Lakini jamani kuna wasanii waliotulia jamani, Mbosso naye ana sauti nzuri.
Mungu yake ya kwetu tupikie ugali, ya kwao tupikie mboga. Wewe kuku nitakuchinja kidogo kidogo wewe mpaka nakuua.
Kwani sufuria hiyo mama Hasani, mkipikia hiyo kubwa amundu kwa masufuria kwa mtu kutongoga.
Ni ndogo.
Ya kwetu ndo tusonge ugali.
Mnatoka kwa mume.
Ila ya kwetu ndo tusonge ugali, alafu hiyo ya kwao tupikie mboga.
Huo tunakaa sana jikoni kwa mtu kwa mkali Mungu kutulia.
Basi dada, ile siku ya mwisho moto nimetoa wote jikoni kukabaki nini tu majivu tu. Sufuria tatu.
Hivi ndio inavyotakiwa.
Yaani ule ugali nilipika mara tatu na sufuria tatu zimetoboka, ngamgia tukamwaga.
Hapa sasa sawa.
Kila sufuria utakayechukua hata kama unachukua mpya. Du.
Hapa hata nikikosha sasa roho yangu imeridhika.
Ulikuwa una asidi. Jana mamjukuu Sauda.
Mboga gani? Umeona eh?
Jana nilienda dukani chungwa.
Nikayakuta.
Hiyo sufuria hiyo ndogo.
Hiyo ndogo.
Jaribu lakini.
Kwa kupikia hii.
Utumbo unawahi kuiva.
Utumbo wala uchelewi. Wewe kuchelewa wewe mwenyewe. Hivyo mpaka utavyosukuma chapati mpaka ikando chapati au chapati ya nini?
Alafu unamwaga ukiva.
Si ya kusukuma.
Auza maji.
Ah.
Au ya maji. Chapati za maji.
Za kusukuma.
Unamaliza salio bwana mama.
Mama, nyama yangu bado mbichi.
Hiyo namba 2.
Umeweka namba 2.
Kwani umeona namba masabiki?
Hivi hapo kweli jamani, nyewe dawa za mwanangu zipo kweli hapo?
Ndio hivi.
Hapana, ganda lake la kijani, la blue.
La CCM.
La CCM ganda.
Na siku hizi dawa zote wachukua kata za CCM. Lakini sio CCM, utakubali mwenyewe.
Zipo wapi? Sijui liko wapi. Unajisikia homa?
Yaani nimechoka.
Leo kachoka leo kwa sababu leo mdogo wangu leo hayupo. Hebu sogea wewe.
Anangu mwanangu, kesho
Tena mkugusa ujioni. Mtu mpaka akwambie.
Hapa.
Nimempigia simu leo, nimemwambia mzangu kuna bonge la pungu na ndio ugonjwa wake. Alisema, jamani.
Mamkubwa. We mamkubwa.
Mnanirusha lo.
Kamnunulie
Safi, mpe shughuli. Sasa we dada, hiyo wewe unywi.
Ndio ndo wanipe hela mimi kano yangu nakunywa.
Unywi kabisa hiyo. Niongeze vitunguu vyote hivyo viwili.
Wanakunywa wao peke yao.
Tia wote vitunguu viwili.
Hiyo sufuria toa.
Huyo kasema yeye anamuuza mwanangu Lema. Kwa hiyo anataka kabla ya Lema yeye kusapata hela, kusapata biashara.
Wewe kumbe nini hicho kirudisha.
Nitenge mimi 200.
Akupe nini?
Anipe 200 kanywe juisi.
Mama.
Kwa hiyo unamtoa mwanao kwa 200 tu.
Yesu kazi kashamuuza Lema mtandaoni. Mama, huko mama mkitia maji ujue maji umo kama yote.
Kashamuuza.
Usitie maji. Umo tuchuje tu nazi hizo.
Yaani humo kuna maji hiyo midude rayo.
Imejikojolea hiyo michumvi yenyewe ni maji hiyo.
Malimao mawili sio mengi.
Aise.
Yaani mboga ndio zitachangamka.
Yaani ndio punja ndimu kweli jamani. Ikram, chukua chupa mpe mama mdogo Fatuma amvishe nini?
Hata kachukua hapo tukanunua juisi kidogo.
Amvishe mtoto. 300 hela yenyewe.
Ndio hiyo ndio 300.
Na jela. Ni jela nipe.
Sasa hapa hela chukua. Asha ukavae
Yule anaondoka.
Wewe hiyo kinaenda
Wewe Asha, njoo vae chupi.
Lazima na hela.
Wewe Asha, njoo vae chupi. Lashima kampe mama kwanza hela, wewe kamlete ile Asha anaondoka uchi.
Asha anaondoka huyo jamani, Asha anaondoka huyo jamani.
Sipendi.
Oh, sio upendi.
Wewe Tamimu.
Juzi nilikuta mtu anamkogesha maji. Mtoto si wako utamtia maji umkogeshe wewe.
Leta nikushikie.
Na baba sio kanikuta mandezi msichana wangu ameondoka.
Leta nikushikie hela ukachukua chupi uvae.
Hebu kwanza nenda chukua maji. Yule kakojoa hivi hivi atakubali kuvaa.
Mwingine arudi.
Tamimu, hebu chukua ile chupi ya pale nimvalishe.
Mtawazisha afu mvishe chupi yake. Sasa kamnawisha.
Nyie kina Hasani kwani walikuja wamekula tamu?
Oho.
Amekuja saa 6.
Mliwawekea?
Mpeleke huko kwa kaka. Ndio unapenda kukaa uchi. Ndio maana wenzako anakukogesha.
Bwana maji.
Mama ndo anataka utie yote hapo. Kintia.
Mali ingekuwa ndimu kweli.
Gigigindi. Wewe gigigindi. Gigigindi.
Ya mdude hiyo tia sasa hivi. Nibamie kwenye tumbo.
Wa. Wa, kwani anakupiga kama wewe ni nani baba?
Nikanywa juisi gani?
Wewe juisi ya 500. Ya orange lakini.
Hii mimi kutumia yote. Ndio chini wewe.
Unaweza kununua kama ufanye. Bonge ya minyama hiyo baba.
Nyie nenda nayo taratibu.
Mwambie
Hujui.
hata mnani.
Saa 2 na ile saa 6 naona mpaka saa 12 ni masaa 6, saa 1 saa 2.
Wanamlilia mawi nyoka. Nyoka baba. Namba.
Kula chuma hiyo.
Ndio tunamkata kata na mtoto. Nikupe chopo babangu kali.
Hamna.
Hapo hapa na jirani mwenyewe. Nimeingia fungu nimemwagia hapo karibu.
Yaani kama tulivyozaliwa tunakuwepo. Kama unataka kushuti kusijui kwa watu tunavyopika manjisi yetu wewe shuti. Yaani uanze kuanzia mwanzo mpaka tunamaliza mpaka usiku watu wacheza kigodoro.
Unaona? Chukua maji ya nazi haya.
Alafu ndo yani ndo natuma vizuri mtandao, umeona familia moja hiyo, huyu mama kadhaa kakufugusa.
Tuma ndogo. Sosi huyu hata hivi hivi unalika huko.
Eh?
Au chumvi kama mna, mimi napiga yote hivi.
Usindiwi.
Nyama sausage.
Chumvi iwe hamna.
Chumvi hamna huko. Hiyo chumvi hiyo.
Yaani
Ndio sawa.
Bora mtu
Mama Ibra, nikutilia ili usinywe supu we.
Tamimu njoo nipe maji mwanangu.
Mwanzo ni mkali yule mkali.
Wewe. Alafu nitafutie mifimbo ninyonge.
Sasa umelivunja.
Alafu ehe, nishakumbuka wewe una ile makapeni umeiokota kwa mwenda umechukua, naenda kumuuliza mwenda. Ukiiba anakupiga.
Yaani akishtuka tu ile kashatia huko.
Tena kwa karibu hata mkajiti.
Hapo kama unasema alifanya hivyo eh? Alifanya nani kwa
Saidi. Alikuwa nani kama yule?
Wewe. Yaani mtu usijaribu eti huyu anamkaba mwenzie eti umpige migumi au uchukue fimbo umchape, achi. Tie kidole. Yaani haraka tu.
Hiyo mifimbo hiyo.
Wewe.
Mmempapasa hiyo. Elungu kama hiyo kama
Bwana huyo lazima ushike hivi wewe.
huyo kapapasa.
Mama rungu likukolela ngongo shakutajiti mcheche lokubuu wewe.
La mtoto utalipatia wapi wewe? Wewe mimi sasa hivi hapa nikimkaba Fatuma hapa la mtoto naenda kulipata wapi?
Ni kuniota hiyo, mimoto ile yote.
Nikuni simu yako hiyo.
Umeiona? Je, kama hakuna?
Eh bwana we, mimi hata moto chai inachemka jikoni ujue umeiona.
Wewe unasema wewe kipindi kile Saidi na Ibrahim mbona kile watu tulikuwa tuna akili kapata Tamimu. Mungu ndo anampa, tulikuwa tupo. Lakini Mungu anampa akili mtoto. Ina maana nilikuwa pale mmepagwa na bubu wazi kabisa. Yaani mpaka muone kapa pale, kaua kaua kila mtu mikono kichwani.
Sio ndugu yako.
Hayo siku hiyo kwani Saidi sisi tulikuwa tupo. Na dada Maiba mwenyewe si alikuwepo.
Basi umefanya kusudi.
Sija kwa mlinadisia.
Lakini mtoto ndo anayepewa akili.
Mijomba naye ilivyokuwa miroho anagombea chakula.
Ubwabwa na ndondo sijui ilikuwa nini.
Yaani mjomba yule mroho yule.
Nyamaza basi. Wewe unafanya masiala wewe.
Watu wamevurugwa, watu waliana migumi.
Yaani yule mjomba alikuwa kitu.
Ndio la maji
Ila hiyo inanukia kweli.
Hii sio nani mwendo kasi.
Hiyo kama zile nyanya za mwendo kasi.
Nini?
Na sana.
Mungu tena amerudi hapa wakaondoka.
walibakiza.
Nakula nao.
Oh.
Sasa wakize. Alikuwa anajisikia uko tumboni, nijisikia hivyo vigelegele.
Nywele kaka leo.
Mama, kwani simu yangu una wewe umevaa zote mbili?
Hata kumbe nataka nimsafiri kuchana nywele.
Yaani haraka tu. Ila sasa mawili hapa. Akishanyanyuka, akili zikimrudia ugomvi kwako.
Mwambie umesema akurudii tena wewe bwana wewe.
Kwanza atakumbuka haraka haraka.
Wewe.
Kwanza atawahi kuamka haraka apandishe suruali yake juu.
Ndio kumvua nguo babako na mamako anapigana huko.
Tayari ningekubadilisha ugali.
Ngoja nikuwekee.
Kaa huyo mtu hapo hapo ndio kasa kupenda historia moja sikio hapo hapo.
Unachezea maji, wewe sio vipi?
Mjomba Adamu pale ndo alikuwa amekaa nayo. Ah, nikashamuonesha huyu, hebu kamake pale.
Kazi ya njomba damu.
Adamu mchanga ndo alikuwepo pale.
Unanisumbua. Mimi mwenyewe sidaiwi. Kwa sababu sipendi madeni, kwa sababu mimi mgomvi, alafu mtaratibu. Sasa tena na mtu anadai chake mpe. Ila tu wakinichokoza kwenye changu sasa. Hapo ndo
Wasiwahi kata samaki zako.
yaani mimi wasikati. Kwa sababu mimi nitauliza taratibu. Kwani hapa sasa hivi imeonekana ya nani jamani?
Buyu nakwambia buyu siku ile mimi alikuwa ana tabia kutuchamba marehemu baba. Mama alivyokuwa anandunda kwa sababu yeye mimi tumfai tumemvunila. Tumempa dozi baba. Kwanza nikamwambia mdogo wangu huyo maji unayaweza hayo, nikamwambia vipi hapo huo mziki. Mdogo wangu akayavaa maji baba. Akambimbilisha chini yule mama anampa miguu. Baba mama kule anagombana na baba. Nikaona baba naye anazidi kumtwanga miteko yule mama na mimi nikaingilia kati. Tunabimbilizana na babangu.
Mimi nikamwambia mama wewe kula chochoro bwache kwa tumpige mkewe. Sio mama huyu wewe, mama mwingine.
Mama Totoro huyo. Alikuwa baba anakimbia familia nyumbani.
Mzigo.
Familia yenyewe nao uchungu.
Mashabia.
Na baba aliama kabisa, alikuwa pale nyumbani alikuwa mama Totoro na wanawe tu. Baba wewe ulikuwa huku, ngoja aje mama Laeli.
Wewe muulize tu mama Lai. Lakini mimi ndo nimebeba changu kamwaga kwenye sukutu kipindi kile mpaka mama anaondoka anabeba mikeka yake kaniacha mimi pale.
Baba akakimbia mji wake.
Usiku akawa anakuja yule mama Hasani. Ndio mwanamke yenyewe mama Hasani. Nadhani watu wengi wanakunywa uji ya Ramadhani. Ukishaisha Ramadhani soko sio kubwa kama unavyoona tambi. Unaona hadi tambi nazo zilikuwa zimeanza kujiumba.
Kwa sasa hivi kilo moja shilingi
Sijui 2800, sijui 3000.
Ya tambi.
2600.
Hebu acha.
Kwa hiyo yule mdada anafanya kazi ubani. Hey.
Watu kwa mahali si tunawavizia tu sasa.
Eh.
Tunakaa akipita kongote, unaambia unaondoka uondoke. Unaondoka uondoke. Jamani, basi sisi tutaondoka, tuacheni sasa hivi, kila mtu akabebe chake. Aondoke sasa hivi. Hatukutakini hapa katika mtaa wetu, mnakuja kutuharibia maadili yetu hapa.
Maji ya kunywa hayo acha.
Safari muondoke.
Yaani masoko inasifika kwa vitu hivyo tu, sio maendeleo.
Tafuta kifuu.
Wanaondoka kweli hapa?
Kifuu sio kikombe. Tafuta kifuu kile.
Wabaki watu kama wale. Siku ya kwanza tunakuja kuangalia pale mezani ya. Si choo mbele hapo kuna
Kwa hiyo hapo pia mlikuwa mnawashuhudia hivyo vitu.
Yaani hiyo ndio sifa ya ubanda sasa hiyo.
Akitaka aone mambo pale aende pale kwa nani pale?
Kwa Asha Kiboi.
Yaani pale ndio yani hamna shida, wewe kakaa tu rekodi.
Hata saa hizi.
Sasa una
Baba tunapita tuenda kule Bangalala.
Tembea huko.
sasa watoto nafikiri unafundisha nini hapo?
Chooni ipo.
Huko hamna.
Watoto unafundisha nini?
Choo cha mwisho huko hamna. Choo cha hichi hapa.
Na mimi nimeshasema hili swala nimesema mpaka kuna mwenyekiti, lakini mwenyekiti wenyewe ndio hao kutu wanashinda hapo hapo kwa hao hao.
Ndio. Hebu kule mbele baadaye.
Utasema nini?
Mwenyekiti ndio alikuwa amekaa naye pale anaelezea stori zake.
Mimi nachukia kama nini? Yaani nachukia.
Au unasikia kombe, mnyang'anye na mwenye kombe kidogo dogo.
Kwa mchezo.
Ana kifungua tukipika hapa na kunywa sina hata shida. Kama siara.
Hata uzaliliki kazi, watu wanajiliwa.
Ah, mimi siwezi. Kuuza pombe mimi siwezi.
Wewe kuchukua nani shaisha?
Kwanza mimi mgomvi. Hela yangu mtu akinidhulumu napigana pale pale.
Umesikia mama eh? Mama.
Ndio maana mikazi ya mimi siwezi, eh?
We mama, nikitia hiyo unichekecheege.
Haya. Ndio kwa nachogopa mimi. Leti basi nitie miguu.
Subiri kwanza.
Kwa hiyo na
Aya, nataka kulainishia unga. Kwa moto huo unafumua huko.
Moto unafusuba ni mbona unadodaga au?
Fumua sikileta tu.
Asha alipotulia.
Unga tachukua huko kwenye kiroba mdogo, huko nilochekecha huko.
Unga wa unga wa eh. Wewe nani? Ne.
Anda.
Nenda kwenye ile koba langu ile. Kaangalie vibakuli vitatu vile.
Bakuli.
Kisha maliza kula nikivikosa ndio mimi.
Amechelewa kupigana ni.
Hata vile vya mfupa kama utaviona. Yule mwanafunzi asipofua yule ndugu yangu mie, yule mwingine afue.
Anachoka.
Kibao kinaharibika.
Hamna sahani nyingine kuwekea wanafunzi.
Na udongo.
Hapo watakulia wajomba. Hapa wataka watoto, hapa tutaka sisi, bado ya shule na wababa. Unachukua kidogo. Sasa ngoja tupakue.
Sasa utangua, njoo. Njoo. Utangua.
Nenda kamwite babu kwa nini?
Kwani baba amerudi?
Kamwite babu aje kula ugali. Kamwite babu. Namuangalia yeye. Kamwite babu. Mwambie babu ugali. Eh. Toa. Ugali sio kwa watoto wa shule moja kwa moja.
Mle. Sasa.
Hapa ya shingo. Hiyo nusu tu.
Ngoja nikivutia
Kata matonge twende.
Ah, twende mnakula na nyama mnasikia? Haya. Kale.
Kale ugali kale nyama pale, anaenda kale. Anaenda kale nyama.
Wewe.
Kakae pale ule kabisa na wenzio. Ngoja nakubadilisha.
Nyama nyingine hapa.
Yote.
Nitose. Mfuni.
Sana.
Haya, kuleni nyama, chukua nyama. Haya, kula nyama. Chukua hiyo nyama kubwa yote, chukua, anza ngatia mdomoni. Ichukue fanya hivi.
Ishike afu ng'ata mdomoni. Ng'ata.
Nasa.
Ya Mungu.
Haya, mwingine ashike nyama kubwa.
Haya, chukua wewe, chukua nyama, chukua.
Chukua nyama kubwa. Chukua kwa mdomoni, weka mdomoni ng'ata.
Haya, kula nyama, kula.
Muonesheni nyama ya afya huyo.
Yasa hapa. Yasa je.
Aishike ing'ete kwa yasha, weka mdomoni kwa ajili ya picha.
Haya, chukua. Unasikia?
Nichukue lote pia.
Ifanye hivi.
Ng'ata mdomoni kwa ajili ya picha afu angalia huko.
Viasili. Waikula. Kibao. Vipi mboji kui?
Umepata.
Ya, umeingiza mkono.
Mlishe tena.
Mlishe tena.
Mlishe. Unasikia? Usi.
Hii nakubali, chumvi nakubali.
Haya.
Nikwambia nini yeye? Njoo ule.
Bibi nitolee nyama yangu.
Haya, zatika.
Wewe bwana, kama nataka kupika pika, ila ugali upo.
Zatika ule.
Ndio.
Nyama hapana hajashika kwa.
Na.
Weka mdomoni.
Wala nimebeba bakuli yako.
Weka kabisa mdomoni. Ewa.